Habari yako mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni JAHARA kipengele cha kwanza. Jina langu ni Sakina Chambulilo na hapa studio nimetembelewa na James Laurent, yeye ni mkufunzi wa masuala ya dijitali. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, jitambulishe zaidi.
Kama ulivyosema hapo awali, jina langu naitwa James Laurent, ni mkufunzi na mshauri wa masuala ya kidijitali na usalama wa kidijitali.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
Leo asubuhi tunazungumzia namna ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia mtandaoni. Atakayetupitisha katika namna zote hizi atakuwa mgeni wangu hapa James Laurent. Huyu ni mkufunzi wa masuala ya kidigitali. Jina langu ni Sakina Chambulilo. Na tukianza na tafsiri ya neno ukatili wa kijinsia mtandaoni ni nini?
Well, ukatili wa kijinsia mtandaoni ni mwendelezo tu wa matukio ya ukatili wa kijinsia kwenye dunia ya kawaida na mitaani tunayoyasikia, lakini tofauti yake ukatili wa kijinsia mtandaoni haihusishi mtu kupigwa au watu kukutana ana kwa ana, lakini ukatili wa kijinsia mitandaoni ni unyanyapaa au yale matukio kama vile kutukanwa, kufuatiliwa, kwa Kiingereza wanasema cyber stalking, kwa sababu mtu akikufuatilia anaingilia faragha yako. Matukio kama kushambuliwa, matukio kama kudharauliwa kingono au sexual harassment, matukio kama blackmail, kwa Kiswahili hii inaitwa, unaweza ukanisaidia hapo, blackmail nadhani ni mtu anataka kitu, umpe kitu ili yeye asifanye kitu fulani, asikudhuru. Wakati mwingine tumeona wapenzi walioachana, mmoja anamwambia mwenzake usiponirudia au usipofanya kitu fulani basi nitarudisha picha zako za utupu. Pia huo ni ukatili wa kijinsia mtandaoni na mengine mengi ambayo yapo kwenye mlengo huo ambao kikawaida tulikuwa tukiyaona kwenye mitaani, lakini sasa yametoka mitaani yameingia mtandaoni, na limekuwa ni wimbi kubwa la haya matukio yamekuwa yakiendelea. Na imekuwa kama ugonjwa. Mimi napenda kusema kwamba ni kama ugonjwa kwa sababu hapo zamani, hapo nyuma, kabla mitandao haijakuwa, matukio kama haya tulikuwa tunayadhibiti kwa kuyachukulia hatua za kikawaida ambazo tumezizoea ana kwa ana, unamkanya mtu. Lakini kwa sasa mtandao ni mkubwa, mtandao kwa maana ya internet ni kubwa, kuwafikia watu inahitaji nguvu ya ziada ili kudhibiti haya matukio.
Okay. Na ni kwa namna gani haya matukio yanatokea, labda chanzo chake ni nini?
Nadhani kama ambavyo matukio ya ukatili wa kijinsia kawaida yanavyotokea, chanzo cha matukio ya ukatili wa kijinsia mitandaoni ni vile vile, haina tofauti sana, kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia chanzo ni mi naamini matatizo yote ya jamii yoyote yanaanzia kwenye familia na makuzi ya mtu. Mtu kama alikuzwa kuona kwamba ni kawaida kutukana wenzake mitaani, leo ukimpa simu ataenda kutukana wenzake mtandaoni.
Mtandaoni.
Mtu kama anaona ni kawaida kumrubuni mtu au kumrubuni mwanamke kikawaida, hata akipewa simu au akifungua akaunti atafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo ni matukio tu ambayo nadhani kwa kiasi kikubwa yanatokana na makuzi, lakini ni matukio ambayo yanatokana na kukosa elimu. Unajua jamii ikikosa elimu kuhusu masuala nyeti kama haya, ugonjwa kama huu unaendelea na unasambaa bila kudhibitiwa, na matokeo yake ni makubwa sana.
Okay. Po uliposema kwamba makuzi na familia, nimeona tuiweke kama ni tabia, na wanasema tabia ni ngozi. Sasa tunambadilishaje huyu mtoto mdogo? Tunamuingizaje ile elimu kwamba hautakiwi kutukana watu mtandaoni, unatakiwa kufanya hivi ukiwa mtandaoni. Sasa hii tabia tunaibadilishaje tukianzia kwa mtoto huyu mdogo?
Nadhani juzi Mheshimiwa Rais aliongelea kuhusu matukio kama haya. Pia aliongelea tabia za vijana kuweka maudhui mabaya mitandaoni na vyombo vya habari kuweka kuruhusu vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, social media platforms, kuruhusu maudhui mabaya kwenye platform zao. Nadhani kwa nini Rais mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan ameliona hili? Ni kwa sababu mpaka yeye limemfikia, ni kwamba jambo ni kubwa. Familia zinacheza nafasi kubwa sana katika mtoto kukua, aidha kukua vizuri au vibaya. Tunafahamu watoto wengine hawakui kwenye wanazaliwa bila familia, ni mayatima, lakini wanaowalea ni jamii. Sasa mtoto akizungukwa na jamii yenye tabia mbaya, vivyo hivyo atakuwa kwenye makuzi mabaya. Kuondoa tabia mbovu au tabia mbaya ni jambo la muda na inafaa zaidi kukabiliana na swala la tabia mbaya kwa mtoto akiwa bado mdogo. Unaweza ukamrekebisha. Mtu akishakuwa mtu mzima miaka 30, kama ndo tabia yake ameanza tangu miaka 5, itakuchukua miaka pengine itaweza kuchukua miaka 25 mingine au zaidi kumrekebisha na kumuondolea ile mindset au dhana akilini mwake kwamba hichi unachokifanya sio vizuri, unavyomnyanyasa mwanamke mtandaoni si vizuri. Yeye kama amezungukwa, tunafahamu kwa tamaduni na za makabila yetu mengi ya Kiafrika, mwanamke anaonekana kama ni dhaifu na anapaswa kuwa kumheshimu mwanaume, si ndivyo? Lakini pia kuna makabila ambayo mwanamke yuko juu, mwanamume yuko chini. Pale ambapo hizi dhana zinatoka zaidi ya kwenye makabila na kwenye tamaduni, zinakuja sasa kwenye maisha ya kawaida, ndio changamoto inapokuja, kwa sababu unakuta zile tabia ambazo mtu amezoea kwao, kijijini kwao, mtaani kwao, kwenye kabila lao, analeta pia mitandaoni, si ndivyo? Na kumuondolea mtu dhana ya kitu kama hichi inahitaji elimu. Lakini kama nilivyosema hapo awali, kama ukiwahi kumsaidia au kumuelewesha mtu mapema inasaidia. Kwa mfano akiwa mtoto, lakini baadaye sasa inakuwa ni ngumu. Jambo ambalo linaweza ikafanyika ni kutoa elimu kama ambavyo tunafanya hivi sasa hapa, tunatoa elimu na tunajenga uelewa.
Kabla hujatupitisha kwenye namna gani ya kukabiliana, je, waathirika sasa wa ukatili huu mtandaoni ni kina nani?
Ndio
Ni kundi lipi haswa?
tunapenda kudhani au kufikiria kwamba waathirika ni wanawake, na ni kweli waathirika wengi ni wanawake, lakini pia kuna waathirika ambao ni wanaume. Mifano ipo mingi sana. Tuanze na waathirika ambao kwa kiasi kikubwa ni wanawake. Tumeona na tumezoea hata mitaani, mwanamke akiachika, iwe kwenye mahusiano au kwenye ndoa, inaonekana kwamba mwanamke yeye ndo ameharibu ndoa au ameharibu mahusiano yake, si ndio? Na inakuwa ni aibu, si ndio? Mitandaoni ikitokea hivyo, Watu wanakuwa haraka sana kumshambulia mwanamke. Tumeona hata ikitokea mwanamke amefiwa na mumewe, wanajamii wanatarajia mwanamke asubirie labda atakaye hata miaka 4 ndo aolewe, lakini mwanaume anaweza baada ya kama ni 40 anaweza akapata jiko lingine, si ndio? Ikitokea kama hivyo mitandaoni, mwanamke anaweza akatukanwa kwamba maneno yote machafu ambayo unaweza ukayajua, unayafahamu, mwanamke anaweza akarushiwa. Kwenye mahusiano pia anarudi, mwanamke tuseme akimwacha mwanaume, tumeona mara nyingi wanaume ambao hawana maadili sasa wakitishia kwamba unajua mimi na picha zako za utupu nitazirudisha, vitu kama hivyo. Pia wanawake wanaonekana kwamba mitandao ya kijamii inawaharibu, na mwanamke akianza kurusha au kupost picha ambazo labda hata hazina maudhui mabaya, labda amevaa tu vizuri, amependeza, kuna kile kitu kinaitwa cyber stalking, watu wanaanza kumfuatilia, zinakuja zinaingia message au comment mbaya, sijui onitafute, vitu kama hivyo. Pia vitu kama matusi kwamba mtaani wanasema unajiuzisha sura, unajiuza, vitu kama hivyo. Lakini twende kwa upande wa wanaume. Tumeona wanaume pia wakiwa, kuna kitu kinaitwa mwanaume suruali. Mwanaume ambaye hana pesa. Kwa mfano nimeona mara nyingi wanaume wakishambuliwa mtandaoni kwamba wewe mwanaume gani hujui kuvaa, vitu kama hivyo. Na pengine wanashambuliwa na wanawake kwa wakati mwingi. Picha pia za utupu za wanaume zikisambaa, wamekuwa wakitukanwa maungo yao na vitu kama hivyo. Pia tuachane tu na kudhani kwamba haya matukio yanaanzia mitandaoni. Haya matukio mengine yanaanzia kikawaida au kwenye physical world, kwenye dunia ya kawaida. Wanaume wanapigwa na pia wanawake wanapigwa, na matukio haya yanawekwa mitandaoni. Wanaume wanadhalilishwa, wanawake pia wanadhalilishwa, wanafanyiwa ukatili, pengine hadi kufikia kuuawa, na haya matukio yanarushwa mitandaoni. Na ndio maana juzi Rais Samia akahoji waandishi wa habari na vituo vya habari kwamba mnaruhusu vipi kurusha haya matukio yanarushwa bila hata kuficha sura ya mlengwa, kuficha yale matukio. Kwa hiyo ni matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii zetu. Tukiendelea kudhani kwamba tunashindana kwamba ni issue ya wanawake dhidi ya wanaume au wanaume dhidi ya wanawake, hatutaweza kusolve kwa sababu mtandao ni mkubwa. Inawezekana anayerusha pale hayo maudhui au anayefanya hilo tukio ni mwanaume, lakini ametumia jina la kike, au ni mwanamke ametumia jina la kiume. Inayo issue hiyo inaitwa impersonification, yani kutumia uhusika wa mtu mwingine.
Sawa. Mtazamaji, mada ni namna ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia mtandaoni. Naomba utupitishe kwenye aina hizi za ukatili. Umeona hapo umesema kufuatiliwa, kushambuliwa. Je, kuna labda ukatili mwingine ambao hatujui, yani jamii haijui kama ni ukatili lakini ni ukatili mtandaoni?
Kama nilivyosema, mi nadhani jamii haifahamu kwa kiasi kikubwa. Hata haya tunayoyaongea jamii haifahamu. Mtu anaweza kaona ni sawa kumrekodi mwenzake, hata kurekodi tu maongezi ya kawaida na kuyarusha mtandaoni, hilo ni kosa, sababu umeingia faragha, sijakuruhusu kurekodi. Mara nyingi sana wapenzi wanarekodiana wakiwa faragha, na Kwa kujua au kwa kutokujua, mtu anaweza akatunza zile video, ikatokea amedukuliwa siku moja, video zikasambaa mtandaoni. Hiyo ni kosa. Kutunza maudhui ya hivyo au kumrekodi mtu pasi na utambuzi wake, hiyo ni kosa. Kitu kingine, kumtukana mtu, yani kwenda kwenye comment, kwenye page ya mtu kuanza kucomment matusi au kucomment vibaya, hilo ni kosa. Kwanza kucomment kitu dhidi ya jinsia ya mtu, kisa yeye ni mwanamke au kisa yeye ni mwanaume, una comment kwamba vitu vichafu, kisa tu yeye ni jinsia fulani, hilo pia ni kosa. Matukio mengi ambayo, maovu mengi ambayo yanatendeka kupitia mitandao ya kijamii na kupitia simu, kupitia kompyuta, vifaa vyovyote vya kidijitali. Hayo ni makosa ya ukatili wa kijinsia mtandaoni.
Okay. Na ni kwa namna gani sasa tunakwenda kukabiliana na ukatili huu wa kijinsia mtandaoni?
Ukatili wa kijinsia, kukabiliana na ukatili wa kijinsia mtandaoni ni swala la letu sote. Kikubwa kabisa ni elimu, kuendelea kutoa elimu kama hivi, ikiwezekana kufanya makongamano. Nafurahi sana kuona kila mwaka kuna siku 16 za ukatili wa kijinsia ambazo asasi za kiraia nchini na duniani zinazingatia kufanya matamasha, makongamano, mikutano. Lakini nadhani tunakoelekea, bila shaka, pasi na shaka, tupo kwenye ulimwengu wa kidijitali na maovu yale ambayo tunawezekana tunasonga mbele. Sijafahamu kwa data za udhibiti, sijui ni udhibitiji, sijui udhibiti, sorry. Udhibiti, data za udhibiti wa ukatili wa kijinsia kwenye physical, offline, yani nje ya mitandao. Sijafahamu data zake kama unapungua au bado uko pale pale. Lakini naamini kitu ambacho kinasambaa kwa kasi, maovu ambayo yanasambaa kwa kasi ni ukatili wa kijinsia mitandaoni. Ni kitu ambacho watu wanakiona ni kawaida, lakini mimi nasema ni epidemic au ni ugonjwa ambao unasambaa kwa kasi ndani ya nchi husika. Tunakabiliana nalo kwa kuendelea na kama nilivyosema makongamano, kama kutoa kufanya makongamano, mikutano, kutoa elimu, kuja kama hivi kwenye media. Kitu kingine, kuripoti haya matukio kwenye vyombo vya sheria, polisi, TCRA kwa hapa nchini kwetu. Kuripoti kwa mitandao ya kijamii husika. Kwa mfano kama jambo kitendo husika kimefanyika kwenye Facebook, unaripoti Facebook. Facebook wao wako haraka sana kutoa matukio haya, labda udhalilishaji wa mtoto, udhalilishaji wa mwanamke, udhalilishaji wa kijinsia, wanayatoa haraka sana. Twitter vivyo hivyo, YouTube haraka sana, wanaweza wakakufungia hata akaunti yako. Jambo lingine tuwaelimishe watu kwamba usiruhusu mtu akutukane, usiruhusu mtu akudhalilishe na wewe ukakaa hivyo hivyo. Tunza evidence, sawa? Kwa sababu itakusaidia wewe kwenda kujitetea polisi kwamba mimi alinifanyia hivi, je, mimi pia sikumfanyia chochote, sikumrushia maneno, kwa sababu ni kosa pia mtu anakutukana na unamrushia maneno, wote mnakuwa mmefanya kosa. Kutunza evidence, unapeleka polisi. Pia unaweza kumblock mtu, unaweza kumreport kama nilivyosema kwenye WhatsApp kuna hiyo sehemu ya kumripoti na kumblock mtu. Lakini kabla hujamripoti, kwa sababu ukishabonyeza kitufe cha ripoti, taarifa zote, chati zote zinafutika. Kwa hiyo inabidi kama ni ku screenshot au kurekodi yale maudhui, unafanya hivyo. Kwenye magrupu pia ya WhatsApp tumeona, magrupu pia ya Facebook tunaona watu wanadhalilishana. Usimuogope mtu yoyote mtandaoni, kwa sababu kiukweli nyuma ya pazia mtu akikaa na simu yake, unawezekana huyo mtu hata Kwenye kiganja Waswahili wanasema hatoshi, eh?
Mm.
Kwa hiyo watu huwa wanapenda kujificha nyuma ya simu zao, lakini kiukweli ukikutana naye ana kwa ana au akishikwa sasa na mkono wa sheria anakuwa mdogo, ndivyo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba sheria zipo kutulinda, lakini pia sheria inabidi zitungwe ili kuwalinda wananchi, kulinda sana sana makundi ya kijinsia. Sawa.
Ndio.
Yes.
Umezungumzia hapo kwenye makundi ya WhatsApp ambapo tunaona mtu anamshambulia mwenzake, lakini kuna mwingine anaangalia tu ananyamaza. Je, jukumu la huyu mtu ambaye anaona mwenzake akishambuliwa, japo mwenzake labda anakuwa hawezi kumface, kumwambia kwamba una stop this, lakini kuna huyu mtu ambaye yupo anaangazia kila kitu kinachoendelea. Nafasi yake ni nini sasa huyu mtu?
Mimi tu niseme ukiona jambo baya linafanyika kwa mwingine na ukakaa kimya, ipo siku watu watakaa kimya kwako likikutokea jambo hilo au zaidi ya hilo. Pengine kwako unaona jambo hili likinitokea mimi ni kawaida, maybe inaweza ikatokea likubwa zaidi. Sawa. Ni rai tu kwamba kwa wananchi na jamii wote sote tushiriki kukemea haya matukio, kwa sababu yanazidi kukua kama ugonjwa. Ukiacha yanaendelea. Usipomwambia mtu kwamba unalofanya ni si sahihi, mwingine ataiga, ataona mbona mwenzangu alifanya akaachwa. Sawa. Kuna maadmini wa magrupu, usiruhusu mtu akaendelea kumtukana mtu kamwacha, mripoti au mtoe kwenye kundi. Pia na sisi wengine tujifunze kwamba ukatili wa kijinsia hautujengi sisi. Kumtukana mtu haikusaidii kitu, kumdhalilisha mtu utu wake, jinsia yake haikusaidii kitu, kwa sababu mwisho wa siku huenda hao wanaokuzunguka utakutana nao sehemu, labda umeenda kuomba kazi, then watu wanaleta mafaili yako kwamba wewe taarifa zako tunazo, wewe una tabia hii hii na hii, unadhalilisha watu na vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo tujiunge, tuungane pamoja katika kukemea haya mambo. Kunyamaza hakukusaidii wewe, kunajenga tu uhasama au adui.
Okay. Na naona kundi kubwa la watumiaji wa mitandao ni vijana.
Ndio.
Sasa unatoa wito gani kwa hawa vijana sasa ambao yani ndio wanaomiliki sasa mitandao kwa namna kubwa?
Ila hata wazee wanakuja kwa kasi kubwa, sababu wazee nao siku hizi hawataki kuachwa nyuma.
Mm.
Mimi nadhani vijana wajifunze kwa wazee. Wazee wetu hawakuwa na tabia kama hizi, na wazee wetu walikuwa na maadili sana, walikuwa ni wasikivu. Tunaomba wazee waendelee kushauri kizazi cha sasa, kwa sababu hata sisi siku moja tutakuwa wazee na tutabidi tushauri kizazi kijacho. Sasa tutawashauri nini kama sisi wenyewe maovu yetu yanaonekana mitandaoni? Kwa sababu kumbuka, maovu ya mitandaoni hayaondoki, yako kule milele na milele. Unakuja kumshauri nini mwanao? Anaona wewe ulikuwa una comment chafu, ulikuwa una video zako za utupu, unamshauri nini? Sema mama wewe na wewe si yale yale tu. So naomba tu mwisho wa siku kila mtu kwa imani yake amrudie Mungu, awe na hofu ya Mungu kwanza. Ukishakuwa na hofu ya Mungu utaona hili nalo lifanya ni jambo baya. Na kama uamini Mungu, sawa, heshimu sheria za nchi. Ni vibaya kufanya kitu hiki, usikifanye. Ni vibaya kumdhalilisha mtu na utu wake mtandaoni, usifanye. Ni vibaya kurusha maudhui ambayo hayafai, usifanye. Ni vibaya kutunza picha za ngono au picha za maudhui mabaya kwenye simu, usifanye, kwa sababu siku zinaweza zikavuja. Tujue kwanza makosa, tujue tunaanzia wapi kuna haya makosa, tuyaondoe kwanza makosa, tuelimishe sasa jamii, na jamii ikubali. Vijana ni wabishi sana, vijana wakubali kuelimika na waangalie wazee wetu walifanyaje, mbona wazee wetu waliishi bila mitandao na matukio kama haya tulikuwa tuyaoni. Yes.
Na kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi anataka elimu kuhusiana na mambo ya kidijitali, anakupataje?
Mimi kama nilivyosema ni mkufunzi au ni consultant wa digital security na digital rights, yani haki za kidijitali na usalama wa kidijitali. Unaweza ukanipata kupitia namba hizi zifuatazo: 07 69 41 50 58. Tarudia tena 07 69 41 50 58. Ninatoa mafunzo, ninatoa ushauri. Nimetoa mafunzo mengi sana kwa zaidi ya waandishi wa habari, mawakili, wakurugenzi wa mashirika ya utetezi wa haki za binadamu, wakurugenzi wa taasisi za haki za binadamu wengi sana, karibia 700 mpaka sasa. Yes.
Na mitandao ya kijamii labda unapatikana kwa jina?
Kwani mitandao ya kijamii, nipo zaidi Twitter.
Okay.
Twitter ni James_K_Laurent. James K Laurent. Yes.
Shukrani sana. Kwa neno la mwisho sasa, toa neno la mwisho kwa mtu anayekutazama sasa hivi.
Ndio. Maneno la mwisho kwa wanaume na kwa wanawake. Sipendi mimi kusema kwa wanaume zaidi au kwa wanawake zaidi. Kwa wanaume na kwa wanawake. Udhalilishaji wa jinsia ingine, udhalilishaji wa mtu mwingine na utu wake haukusaidii wewe, unakujengea tu rekodi mbaya kwa kizazi chako na kizazi kinachofuata. Ipo siku taarifa ambazo au maudhui mabaya uliyoyaacha mtandaoni yatatumika dhidi yako. Kwa hiyo tukumbuke, tulinde utu wetu, tuwe na hofu ya Mungu, tuwe na hofu ya sheria. Hilo tu.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, namnukuu James alisema kwamba ukiona jambo baya linafanyika kwa mtu mwingine nawe ukakaa kimya, ipo siku jambo hilo litajirudia au litakuwa kubwa zaidi na watu watakaa kimya, hawatakusaidia. Kwa hiyo kuwa sauti ya kumsemea mwingine. Report tatizo ambalo limetokea mtandaoni, report, tafuta namna ya kumsaidia mtu endapo ukatili umetokea. Jina langu ni Sakina Chambulilo, nilikuwa naye James Laurent, yeye ni mkufunzi wa masuala ya kidigitali. Tumezungumzia namna ya kukabiliana ukatili wa kijinsia mtandaoni. Mpaka wakati mwingine, hii ni Mlimani TV.